Pia na wagonjwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya ibada pia na kikatiba, katiba yetu inaturuhusu hivyo. Kwa hiyo kila mwaka lazima tuje tuone watoto au wazee au wote ambao wameathirika au ni wahitaji.
Sawa.
Kwa hiyo tulioko hapa unaoona ni viongozi wa jumuiya ya ZAGOS wameandamana na viongozi wengine ambao ni wenyeviti wa kwaya, na kifupi kwamba jumuiya ya ZAGOS ni kifupi, lakini kirefu ni Zanzibar Gospel Singer. Kwa hiyo tumekuja kuwakilisha kwa ajili ya wale wote ambao wametoa vitu kwa ajili ya siku ya leo ili tuje kuona watoto.
Sawa.
Na
Jamani, karibuni.
asante na
Nasema asanteni, tuendelee na hili zoezi kila mwaka, tuko pamoja
tunashukuru sana kwa maelezo yako na tutazidi kuhamasisha jumuiya zingine kama jinsi ulivyotoa maelezo kwamba kuna wahitaji.
inshallah.
Unajua kule nje sisi tunakula tunashiba, na tuna watoto wetu kule nyumbani na wenyewe wana nguo.
Sana tu. Kweli.
Kuna watu wana vitu vingi tu hata kuweza kuleta, lakini hawajapata kuipata kujua kwamba yani wapate kujua kuna siri gani, lakini wakipata nafasi wakaingia kama sisi tulivyoingia humu, kumbe tuna jukumu kubwa la kuweza kuwasaidia hao watoto wengine.
Sawa sawa.
Ndio sisi ndio baba zake, kwa sababu wewe uliotupo hapa sisi ndio baba zake.
Kweli. Mungu ndo katuweka walezi.
Kwa hiyo tuna jukumu
Sawa
na Mungu wetu ndio Mungu wa baba wa yatima na baba wa wote.
kwa wote.
Kwa hiyo tumefika hapo kwa ajili ya kuona watoto, na nashukuru Mungu kwamba tulienda kwamba ametuwezesha kwa siku ya leo kufika mahali hapa, kujua kwamba ni Mungu amepanga nini, lakini kwa hivi vyote ambavyo tumeenda kuvitoa mahali hapa vimewakilisha hata ambao hawakufika mahali hapa. Lakini kile unachotoa huenda Mungu ndio anakusababishia wakati mwingine baraka zako zinakufanya zinavuka mwaka. Inawezekana kutoa kwetu kwa mwaka 2021 kumetufanya tuone mwaka 2022. Basi mi naona tuende mbele za Mungu, kila mmoja tuombe kwa ajili ya kuendelea. Baba yetu na Muumba wetu ishie milele, tunalihimidi jina lako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao Bwana umetuwezesha kwa mwaka 2022. Tumefika hapa Bwana, tumewakilisha kama jumuiya. Wapo ambao wametoa kwa ajili ya watoto hawa, lakini tupo ambao tumewakilisha kwa ajili ya watu wote waliotoa. Naomba uguse kila mmoja aliyetoa pale mahali alipo Bwana, kwa baraka hizi zimfikie. Asante kwa ajili ya hawa watoto Bwana, sisi tumefika kama wazazi wao, naachilia baraka kwa ajili yao Bwana, kwa sababu wewe ni baba ya yatima, ni baba wa wote. Wewe ndio unajua maisha yao, wewe ndio unajua maisha yao, unajua kukua kwao, unajua namna gani wataweza kufanya wakaishi. Asante kwa ajili ya uwepo wao, kwa sababu umewataka wawepo kwa ajili ya kusudi lako. Kwa hiyo watoto hao wapo kwa ajili ya kusudi lako Bwana. Jioni ya leo Bwana, naweka watoto hao mikononi mwako uweze kuwatunza. Na Bwana Yesu akasema kwamba watoto wataendelea katika wazidi kuendelea kukutumikia katika hekima na kimo, wakiweza kumtukuza Mungu na mwanadamu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya kundi hili, asante hata kwa ajili ya walezi ambao wako mahali hapa, ambao Bwana umewafanya kuwapa moyo wa huruma wa kuweza kuwahurumia hawa watoto. Asante kwa ajili ya hawa wazazi Bwana, uwatamie, uwape hata na wenyewe Bwana, wazidishie pale wanapokuwa ni wahitaji. Pia nao wahitaji Bwana hawa walezi, naomba mahala ambapo wanapokuwa wanahitaji uweze kuwarudishia. Asante kwa ajili yao, asante kwa ajili ya hata hiyo huduma, asante kwa ajili ya watu wote ambao wako mahali hapa na kwa ajili ya watoto ambao umeweka mahali hapa. Nikiomba haya machache katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Dada anacheza huyo. Kwa furaha. Haya.